Kabisa, na akijibu tuhuma za mashabiki wa mkoa wa Kagera kwamba timu wametengwa, na akaona ni vyema aweze kujibu hicho ambacho tumetoka kukisikia. Sasa
Jana kuna shabiki alizungumza by the way, alilalamika kuhusiana na hili. Kwa ndio amelitolea ufafanuzi.
Yes, ametolea ufafanuzi. Linaweza likawa linaakisi na kile ambacho kimetokea jana tuna Hassan Shenkome
Kwa maana ya
kupasuka Kagera Sugar.
mashabiki ni sehemu ya timu.
Ni sehemu. Okay.
Lakini sio kiufundi. Mashabiki ni sehemu ya timu. Unajua ukipata morali pia kutoka kwa mashabiki inakuwa ni jambo jema sana. Wilson Oruma, tukianza na hili kwa uchache tu kabla tujaenda kwenye mechi yenyewe.
Naam.
Unalionaje hili? Mashabiki wanalalamika kwamba wametengwa. CEO ndo huyo anasema wamelisikia, watalifanyia kazi na vitu kama hivyo. Akauliza kwamba inaweza ikawa ni sehemu ya timu kufanya vibaya. Akasema yes, mashabiki ni sehemu. Ijapokuwa sio kiufundi, lakini ndio maana kila siku watu wanalalamikiwa, mashabiki jamani, mashabiki wetu, mashabiki wetu, kwa sababu ni sehemu ya timu.
Hivi
Hao ndio kina mzee Magoma hao, eh?
Of course shabiki ni kitu muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Football isingekuwa hivi ilivyo kama kusingekuwepo na mashabiki. Lakini hivi Kagera Sugar dhidi ya Young Africans wana mashabiki kweli?
Hapana, hakuna mashabiki hapa.
Wanao wachache ambao ukiwafananisha na Wayanga, Wayanga ni wengi.
Ukisema dhidi ya Yanga, Yanga wanakuwa wako mbali.
Au kwa lugha nyingine au wa Kagera wapo wengi sana wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga.
Twende kazi.
Labda au mashabiki watakuwa ni wa mnyama. Yaani dhidi ya Young Africans mashabiki wa Kagera Sugar wanakuwa ni mashabiki wa mnyama.
Mashabiki wa mkopo hao.
Mashabiki wa kukopa.
Kindakindaki wapo lakini.
Ah, we nani kakwambia?
Achana mimi wewe.
Hamna, sio kweli.
Kindakindaki wao kwa Simba na Yanga.
Kindakindaki wa Kagera Sugar hii? Super Nkurukumbi Senene, nani kakwambia?
Lakini tusiseme moja kwa moja kwa sababu kuna yule mwingine, kuna mwingine sio shabiki.
Mmoja kwenye 10, mmoja kwenye 10 hamna.
Yaani kuna mwingine sio shabiki wa Yanga wala wa Simba, hao wapo.
Ni Kagera lakini ndio mmoja kwenye 10 lakini wapo.
Ndio hicho. Yaani kwamba ni wachache.
Kagera Sugar?
Yaani inawezekana sio Kagera. Yaani inawezekana sio mshabiki wa mpira kabisa.
Yaani nchi hii kuna mashabiki ambao nawafahamu kindakindaki. Yaani sio mashabiki wa Simba, sio mashabiki wa Yanga.
Ndio hicho ambacho mimi nimesema.
Lakini sio mashabiki wa Kagera Sugar.
Sawa, mbona umeng'ang'ania Kagera?
Yaani hao mashabiki watakuwa mashabiki labda wa sports, African Sports. Si ndio? Labda mashabiki wa Coastal Union, mashabiki wa Pan.
Mtibwa.
No.
Si ndio? Hao wapo ambao sio mashabiki wa Simba, lakini nasema mashabiki wa Yanga.
Wa Mtibwa haiwezekani. Wa Mtibwa haiwezekani.
Hata Mtibwa haiwezekani.
Hakuna kitu kama hicho.
Au anawezekana akawa hashabiki soka la Tanzania, akawa shabiki wa Liverpool, inatosha. Inawezekana pia.
Sijui.
Wewe naye unajibu afu unajianzia. Afu naye Wilson wewe. Hebu piga kilio.
Ubora wa Young Africans unaendelea kudhihirika pia hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuanza tena msimu kwa kupata points 3 muhimu. Abisai Steven, hii inaleta picha gani kwa kocha Miguel Gamondi?
Wameanza walipoishia. Wameanza walipoishia na ushindi wao wa Yanga mabao 2-0 umeweka rekodi tofauti. Unajua michezo mitano ya mwisho Yanga alikuwa amepata ushindi wa bao 1-1-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la Kaitaba. Jana wameweka statement, wamedouble ushindi wao umekuwa mabao 2-0, lakini ulikuwa mchezo wao wa 30 dhidi ya Kagera tokea 2010 na Yanga wameshinda mara 24 wakipoteza 4 tu na Kagera na wakitoa sare 2 peke yake. Sasa hizo zilikuwa upande wa takwimu, lakini ukiangalia performance ya Yanga hususan kipindi cha kwanza tunu, ni timu ambayo ingeweza kuwa kwenye nafasi ya kupata mabao hata 4-0 mpaka dakika 30 pale.
Ndio.
Wanasema ilikuwa ni rampart.
Mpaka dakika 30. Timu ya Kagera Sukari chini ya kocha Nkata haikuwa na game plan ambayo ilionyesha kuwaheshimu Yanga kwenye mchezo tu dakika za mwanzo. Walifungua mchezo dakika ya kwanza tu Dube alikosa nafasi.
Yeah.
Dube angekuwa na utulivu angeweza kuconvert.
Goli kwenda Hamari.
Nafasi ingekuwa goli, lakini ilikuwa moja. Lakini mpaka dakika 30 Yanga walishakosa nafasi 7. Na kwenye hizo 7 6 kipa aliweza kudaka. Na Dube amehusika kwenye kukosa nafasi 4 as a player peke yake.
Dube huyo.
Dube huyo ukiondoa Pacome na Stefan Aziz. Kwa hiyo ilionyesha Yanga wangekuwa na utulivu wangeweza convert, lakini hapo hapo huwezi kubeza juhudi ya kipa Ramadhan Chalamanda ambaye ameokoa hizo 6 kwenye 7 ambazo amezitengeneza. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba Yanga wameanzia walipoishia.
Ndio. Sawa.
Eh? Wameanzia walipoishia.
Walipoishia.
Sawa.
Sawa. Mimi nafikiri tu tukirudi kwa Wilson Oruma, Sawa.
Twende kwa Wilson Oruma.
Nilikuwa jaribu kuangalia ni kwamba Dube jana hakuwa na siku nzuri kazini.
Yeah, that's it. Hiko ndo ambacho naweza kusema. Dube hakuwa na siku nzuri kazini kwa sababu mpaka mapumziko Dube alipaswa kuwa amefunga hat-trick.
Ndio. Acha bwana.
Mpaka mapumziko.
Yes, mpaka mapumziko Dube yeye peke yake alipaswa kuwa amefunga hat-trick. Kwa hiyo amekosa nafasi nyingi na baadhi ya nafasi zilikuwa ni nafasi rahisi yeye kuweza kufunga. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni siku ambayo Dube anapaswa kuisahau kwa uharaka sana. Na of course maswali yamekuwa mengi kwamba Dube, is he clinical? Kwa sababu unajua Young Africans wamemchukua ni kwa sababu strikers ambao walikuwa nao msimu uliopita wengi walikuwa wanahitaji nafasi nyingi ili kuweza kufunga goli.
Yeah.
Ndio maana Stephane Aziz Ki aliibuka yeye ndo kinara wa safu ya ushambuliaji ya Young Africans msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo solution wameenda kumchukua Prince Mpumelelo Dube.
Na anakosa vile vile.
Yes, lakini tufanye wewe ni Engineer Hersi Said. Alafu jana ndo umekuja kumsajili Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Inakuwa ni hatari sana. Mwana mkutana mara nyingi. Inawezekana kwenye mechi zilizopita kuna kitu ambacho ulikiona, kwenye mechi ya jana hujakiona, au kuna kitu ambacho ulitamani kukiona pia haujakiona. Yote yanawezekana. Anacheka.
Kitu ambacho nitamani kukiona.
Au nitakufanya ufikirie sana.
Of course kitu cha tofauti ni quality ambayo ameendelea kuionyesha Clementinho
Clement Mzize.
Walid Mzize.
Bilioni 5 hiyo.
Nafikiri jana kama najua lazima Rulani Mokwena mechi jana atakuwa ameangalia.
Ameangalia.
Kwa sababu
Alafu thamani si ndio inazidi kupanda.
yes, kwa sababu Mokwena humwambii chochote.
Chochote.
Ushe kusikia ile bwana Tunu haambiliki hashikiki.
Hashikiki. Ipo hiyo. Yani wewe utapiga tarumbeta mpaka, lakini yanatokea huko yanapitia huko.
Haambiliki hashikiki. Kwa hiyo Rulani Mokwena haambiliki hashikiki kwa Clement Mzize.
Inatokea hiyo. Hashikiki.
Na jana bao ambalo amefunga of course limeendelea kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anaimarika kila kukicha.
Ndio.
Ile tunasema ni one man attack. Yaani mtu mmoja anasababisha bao litokee.
Anajisetia.
Yeye peke yake. Kwa sababu ukimtoa Mzize ule mpira umeguswa na watu wawili.
Mm.
Wawili.
Pasi ambayo Mzize kaipokea kwa Aucho na pasi ya goli ambayo ameipokea kwa Stephane Aziz Ki.
Aziz.
Watu wawili tu ukimtoa Mzize. Sio, umeelewa? Explosiveness ya hali ya juu sana kuweza kutafuna zile kilomita ambazo zilikuwa zinapatikana katikati ya kiwanja. Na ukimwangalia of course pasi ya Azizi kilikuwa ni kipasi kitamu hivi kizuri.
Mm. Ndio.
Unayo.
Alikipiga juu ya ukuta wa Kagera.
Mm.
Lakini emkaangalie tena lile bao utamwona Clement.
Ndio.
Hii ndio maana huwa wanasema washambuliaji ndio huwa wanatengeneza assist.
Ndio.
Mwangalie Mzize anamwelekeza Azizi eneo la kumwekea ile pasi. Yaani anafanya movement kwenye blind side ya ukuta wa Kagera, lakini huko anamwangalia Stephane Aziz Ki kwamba hii pasi naitaka pale.
Na Aziz naye akadelay kidogo.
Yes. Akawait kidogo ili Mzize akae kwenye nafasi. Akaiweka na ilivyofika tu Clement akasema, bro, thank you so very much.
Mm.
Ile volley ile vup, mpira ukajaa kwenye kamba.
Na msimu huu magoli mengi ya Yanga ni magoli ya darasa.
Mm.
Leo unajua kabisa hapa wanafundishwa, wanafundishika, wanafundisha.
Acha bwana.
Kwa sababu unaona movement kutoka eneo moja enda lingine, unamalizia kule.
Kwenda eneo lingine.
Ni michoro tu. Magoli ya Yanga msimu huu ni michoro tu. Goli lile staili niliona mfungwa Simba. Magoli yale karibu manne wamefungwa staili hiyo, Vitalo, sawa.
Vita oh.
Jana nimeona goli la mchoro lingine staili ile.
Mm.
Shambulizi la kujibu.
Yani lazima, yani magoli ya michoro.
Unajua kuna muda ukiona tu zile papa unajua goli hili.
Goli.
Kabla hata halijaingia.
Mnatengeneza hiyo mifumo ya.
Linatengenezwa, yani ile build up inakuwa ni nzuri.
Na quality ile, of course Yanga wana mastaa wengi, lakini quality ile kama ya Mzize, Young Africans ambao wanaweza kufanya kitu kama kile ni hawa wawili tu, Pacome Zouzoua na Clement Mzize.
Mm. Mm. Wawili. Mm. Mzize. Sawa, sasa kuelekea Gamondi huyo
Hawa watu wawili tu.
Yeah.
akizungumza. Mambo yataanza pale ambako kikosi kitakamilika, ndio wataanza kujiandaa.
Yeah.
Wilson Oruma.
B.
Na CBE. Tunamjua Gamondi zake. Yani yeye kidogo, yani kama vile yupo kama hayupo yani. Ile kukwambia tutaanza maandalizi kwa sababu tunawamudu CBE a. Yeye ngoja kikosi changu kikamilike ndo tutaanza maandalizi.
Yaani kikosi, kwani kuna watu wanakosekana au kikamilike? Mimi sijamuelewa.
Si national team?
Baada ya nani?
Yes.
Baada ya national team. Of course. Yanga wana kikosi kipana. Yanga wana kikosi kipana. Jana ukiangalia watu ambao walikuwa wanaingia kutoka kwenye benchi, unaogopa.
Kazini kuna kazi.
Jana aliingia Mzize na aliingia na Chama Clatous kuchukua nafasi ya Dube
Na class cha
Na Pacome.
na Pacome Zouzoua. Umeelewa?
Haya.
Lakini kuna watu wengi bado hawajacheza. Jana kwa mfano Duke Abuya sijamuona, Mudathiri akiwa amechukua
Nilimuona mwanangu kakaa benchi anafanya jelamba kule.
Anasoma mchezo.
nafasi yake.
Anasema mchezo. Na yule angeingia nafasi ya Jonas Mkude yule.
Of course na Jonas pia aliingia, tumesahau.
Aliingia Jonas mtu we.
Yeah.
Jonas Mkude pia aliingia. Kennedy jana hatujamuona, Msonda.
Musonda
aliingia.
Kuna mtu kaniambia hizi nafasi anazokosa Dube.
aliingia.
Baleke kama angekuwa amepewa nafasi labda mpira ungekuwa kwenye wavu. Watu wanamsahau kwamba Baleke pia yupo.
Sasa kwa lugha hizo ndio unaona sasa ukubwa wa tafsiri ya Yanga, sio?
Hey.
Ukimtaja Baleke mchezaji wa Yanga hiyo hiyo, ukimtaja Duke mchezaji wa Yanga hiyo hiyo, ndio angesema hawa wanakutoa kwenye kigoda na kupandisha kwenye sturi. Yaani kimajina wote wachezaji ukitaja wa timu hiyo moja. Maana yake unajifunza nini tu unaona?
Unakijua kigoda wewe?
Kigoda.
Sasa mimi nisikijue kigoda.
Lakini ulikuwa unamalizia mzee Jambia.
Umeelewa? Yes, lakini of course Dube hakuwa na siku nzuri. Na performance kama hii kwa mfano ya watu kama kina Mzize, nafikiri itampa mwalimu Gamondi kitu cha kufikiria. Dube tunajua ni mshambuliaji mkubwa na hata yeye mwenyewe anaona, unajua. Yaani anaona kama anakosa nafasi. Unajua ile kuna wakati kama alikuwa kama yuko frustrated, wakamfuata kina nani wakamwamsha akamwambia
Tulia, tulia, relax.
hii ni mechi ya kwanza tu.
Ni ukubwa pia wa Yanga tena hayo mambo, si ndio?
Of course. Ukubwa wa Yanga na pressure pia ya mchezaji.
Na pressure.
Tulizana.
Inawezekana na pressure yake binafsi.
Unajua inaonyesha ni kwamba watu wengi ambao ni mashabiki wa Yanga, Dube wamezoea kumuona kwenye big games. Si ndio? Yaani hawajazoea kumuona Dube dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu so wengi wanaangalia mechi za Azam dhidi ya timu hizi ndogo ndogo,
Yeah.
Pinzani kabisa.
si ndio? Lakini as it is, sasa watu wa kweli, Dube is not a clinical finisher kwa mujibu wa takwimu zinavyo suggest.
Okay.
Takwimu zake akiwa Azam FC.